Ingekuwa jambo jingine hapa kwa kufunga plate namba gari ingefunguliwa. Tumejiandaje na vijana hao?
Tumetengewa bilioni 5 ambayo haikuwepo.
Hili naweza nikakuachia ujitahidi kuongezea pesa. Lakini swala la tatu hujanijibu Mheshimiwa Waziri.
Kabla tuendelea, Mheshimiwa Jaku pia ndikuona. Nikumalizie.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Hoja zangu ni ndogo tu, labda ya tatu kidogo itakuwa na shughuli. Nilimuuliza Mheshimiwa Waziri kuhusu nyumba zilizokuwa za Mjerumani pale, kuna ujenzi unaendelea au utaanza. Kuna eneo linasemekana kwa litamegwa kwa kufanya bustani katika uwanja ule Mnazi Mmoja. Nataka kujua ni kweli au si kweli na kwa sababu zipi. Lakini B, baraza la michezo kila muda bajeti yake inakuwa ndogo sana, na sisi tunategemea tukuze michezo, tusio kwa mdomo, na bila pesa hatuwezi kufanya. Bila kuongezwa bajeti itakuwa ndogo. Mimi kama mjumbe wa kamati niliona bajeti yao kama sikosei milioni 700. Je, Mheshimiwa Waziri, una mpango gani kuongeza angalau kufika japo nusu 50% hawa ili michezo ikue kama Central League ile? Lakini si ndio shughuli kidogo hapa Mheshimiwa Waziri, tusaidiane pamoja na wajumbe hapa mnisaidie. Utamaduni wa mavazi yetu, una sheria yetu ambayo lakini naona kama haifanyi kazi. Tumeona wageni wakivaa wanavyotaka. Kuna tume ya Mheshimiwa Komando Salmini ilifanya kazi, sijui imefikia wapi kuhusu swala la mavazi. Mavazi Mheshimiwa Mwenyekiti imekuwa changamoto kweli kweli. Ingekuwa jambo jingine hapa kwa kufunga plate namba gari ingefunguliwa, lakini hili la mavazi hatulitaki. Ingekuwa shea mchanga hapa ingechajiwa pesa. Hili lina muhimu. Hili kidogo nitahitaji shughuli. Na hili mwenyekiti unisaidie. Mavazi yamekuwa vibaya sana sana. Na sheria ipo. Kwa nini hatufuati?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Jaku, kwa kweli amekuwa akihoji kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa. Na kuhusiana na swala zima la ujenzi wa nyumba za Mjerumani eneo, naomba nimwambie kwamba mimi sina taarifa yoyote kuhusiana kwamba kuna eneo ambalo linatuhusu sisi litaweza kuchukuliwa, lakini naamini kwamba serikali inafanya jambo zuri, na kama itatokezea maana kuna eneo ambalo litahitajika serikali kutumia chake, hakuna ubaya wa aina yoyote. Kwa hiyo kama itahitajika hivyo, basi serikali itakuwa inatumia cha kwake, lakini mimi sina taarifa yoyote, kwa hiyo siwezi kumwambia jambo lolote ambalo litakuwa labda ni kinyume na lile ambalo linatakiwa kusemwa. Naomba niishie kwenye hilo tu kwamba sina taarifa ya jambo hilo ambalo yeye mheshimiwa amelizungumza. Lakini swala zima la bajeti ndogo ya michezo, mheshimiwa, ni kwamba bajeti yetu, yeye mjumbe wetu wa kamati, na bahati njema bajeti anaijua vizuri sana, na kuhusiana zima la bajeti ya wizara, kuhusiana na bajeti yetu mheshimiwa, kwenye swala zima la michezo haijapunguzwa, isipokuwa kilichopungua kwenye bajeti ile ni kwenye zile fedha za maendeleo. Kwenye fedha za maendeleo, bajeti iliyopita mwaka jana kulikuwa kuna fedha ambazo za kujenga viwanja 17 vya wilaya na mikoa. Mheshimiwa Spika, wewe mwenyewe ni shahidi, ulikuja kwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa kiwanja cha mkoa cha Kangani, mkoa wa Kaskazini Pemba, kiwanja cha mkoa. Kwa hiyo ni kusema kwamba ujenzi wa viwanja ule umeshafikia karibu 90%. Kilichobaki ni mambo madogo madogo tu ya kumalizia. Kwa bajeti ile manake imeshatumika, haiwezi tena tukasema inarudishwa kama ilivyokuwa. Lakini fedha nyingine za maendeleo ya michezo zipo, na mpaka kwenye ushahidi kwenye Baraza la Taifa la Michezo tumetengewa bilioni 5 ambayo haikuwepo. Lengo ni katakuwa na kuelekea AFCON na mambo mengine kuendelea kuimarisha michezo yetu. Nakushukuru mheshimiwa.
Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub.
La pili na mashaka, la tatu kalisahau kabisa swala mavazi. Na bila mavazi hapa tusingefika sisi sote, tungekuja vingine. Hata kanuni zetu za baraza zinatuambia tuvae mavazi gani. La tatu hajajibu, lakini swala la pili bado bajeti mheshimiwa, hawa tutakuwa tunasema, unajua kwa mdomo rahisi kusema, vitendo vina kazi. Bila kuwapa nyenzo huo mpira wenyewe utazidi kuporomoka. Hili naweza nikakuachia ujitahidi kuongezea pesa. Lakini swala la tatu hujanijibu Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, niombe radhi, kikohozi kidogo kilinishika nikashindwa kumjibu. Kuhusiana na swala zima la sheria ya mavazi, mheshimiwa, ni kwamba sheria ipo ya mwaka 1973 ambayo sheria hii inataka watu wavae mavazi ya stara. Kwa sheria haijafutwa na inaendelea kufanya kazi, isipokuwa ni kwamba wizara kwa kuona kwamba mwaka 1973 mpaka leo 2026 ni muda umepita mrefu, kuna mambo mengi yameingia katikati, kwa hiyo tunaifanyia mapitio, lakini haina maana kama sheria haipo.
Sheria ya mavazi bado ipo inaendelea kufanya kazi. Wizara ambacho inaendelea kukifanya ni katika kuona tunaendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na swala zima la mavazi. Lakini sio sisi peke yetu tu, hata wenzetu wa mufti, mkuu wa serikali, ofisi ya mufti inatoa elimu, mashehe tunawasikia kuhusiana na zima la umuhimu wa kujistiri kwa wanawake na kwa wanaume, kwa sababu tuseme mavazi labda ni wanawake tu ambao wanakwenda yaani wanavaa bila stara, hata wanaume wanavaa bila stara. Unakuta mwanamume kavaa nguo kasi kwamba mwanamke unamwangalia, huyu ametoka nyumbani au vipi? Mwanamume anavaa mavazi mpaka unajiuliza maana yake hakujiona, kwa sababu hayana heshima yoyote kwa jamii yetu. Kwa hili ni kwamba tuendelee kulisimamia katika kuona mavazi yanasimamiwa vizuri, lakini pia nitoe wito, kwa sababu hili ni jukumu letu sote, kama tulivyozungumza katika kuona tunalinda maadili yetu kuanzia na mzazi, kwa maana ngazi za familia, ngazi za jamii, mpaka akifika serikali, maana yake huku chini sote tushirikiane kwa pamoja katika kuona tunalinda mavazi. Lakini pia jingine ambalo mheshimiwa nimuongezee kwenye ile swala la uwanja wa Mnazi Mmoja. Kwa bahati iliyo njema ni kwamba uwanja ule unasimamiwa na wenzetu wa Mji Mkongwe. Kwa hiyo kama itakuwa kuna swala lolote, basi ningemuomba kwenye mamlaka ya Mji Mkongwe itakuwa na maelezo zaidi ya eneo la Mnazi Mmoja, lakini bado inaendelea kutumika vizuri kwa maslahi mapana ya serikali. Nakushukuru.
Mheshimiwa Jaku Hashim Ayubu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wa kushiba unaona sahani, kwa nitashiba usishibi. Mheshimiwa Waziri, sheria unasema ipo, lakini utendaji kwake uko wapi? Toke ilipokuwa sheria, kuna mtu angalau kukamatwa? Kuna sheria za Mzee Jumbe zile watu walikuwa wakikamatwa kwa mabuga tu, mabuga tu. Lakini ingekuwa jambo jingine lote lilikuwa halina hata sijui tumie lugha gani, sijui kateleza. Sheria ipo, watu wangapi mlatia katika hatia katika sheria hiyo? Unitajie tu wangapi? Hakuna. Leo tunapisha bajeti Mheshimiwa Waziri, lakini bado changamoto za mavazi bado. Sheria haifanyi kazi, ipo. Sasa sijui Mheshimiwa Waziri unaendeleza nini kwa swala hili? Twenzetu huko Paje ukaangalie, twenzetu huko Bojuu ukaangalie, twenzetu Jambiani ukaangalie. Watu wanakuwa kama walivyo karibu kuzaliwa. Tulikuwa tukapiga kelele kuhusu kanga moja hapa. Matokeo yake wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya akafanya kazi hizo. Bado sheria haifanyi kazi. Mheshimiwa Salmin Amour Komando aliunda kamati ya mavazi hapa, imefikia wapi kuhusu vazi la Zanzibar?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Naomba nimwambie mheshimiwa ni kwamba sheria msumeno, na mheshimiwa naomba tumwambie kwamba ama tukiri kuna ile swala zima la uwajibikaji wa kila mmoja wetu, kwa sababu nani mwenye jukumu la kumkamata nani? Yaani tujiulize kwanza, nani ana jukumu la kumkamata nani? Mimi namuona mtu anatembea nusu uchi, okay, namwangalia, wajibu wangu ni nini? Nikamkamate, nimpige mikwaju, nimfanye nini? Maanake nani ana jukumu la kufanya nini? Lakini jana hapa wachangiaji wengi walimsifu sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, somo yangu Riziki Daniel Yusuf, mkuu wa wilaya Kaskazini A. Alishirikiana na watu wote wa Baraza la Sanaa, Sensa na Filamu kule Kaskazini A kwenda kuwakamata wale wachezaji ambao walikuwa wanacheza mavazi sio, maana tuseme nusu uchi. Hilo lilitumika na nini? Maana yake kwamba kulitokea taarifa zilitoka, serikali ilikuwa na kuchukua hatua ya kuzuia lile jambo. Lakini nyuma kama tulishuhudia, Baraza la Sanaa pia lilikwenda kuwakamata wale wanawake tunasema sijui vijora, wamo kwenye magari wamevaa mavazi ambayo hayana staha wala heshima yoyote, hata mbele ya mzazi wako maana huwezi kuyavaa. Maana yake taarifa tulipata tukaenda kuwafanyia kazi. Kwa hiyo ni kusema kwamba kama inatokezea watu ambao wanakwenda nusu uchi, ni wajibu wetu basi tutoeni taarifa kwenye mamlaka zinazohusika ili wachukuliwe hatua, na tusiruhusu watu watembee nusu uchi. Sisi sote, yani wengi wetu ni Waislamu, lakini hata kama sio Muislamu, kila dini inahimiza katika kuvaa mavazi ya stara. Kwa hilo tulisimamie sisi viongozi, wananchi, viongozi wote katika maeneo yote, hilo tusiruhusu watu wakaenda nusu uchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Tunaendelea waheshimiwa.
Kifungu P02, programu kuu ya maendeleo ya utamaduni, sanaa na michezo. Jumla ya programu kuu hiyo ni Tanzania shilingi bilioni 230 milioni 369 laki 5 na elfu 55.
Kifungu hicho kinakubaliwa.
Kifungu P03.
Huyu profesa tena. Haya, nakuona Mheshimiwa Jaku, nitaanza na wewe halafu nitamalizia Mheshimiwa Profesa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna waandishi wa habari wanaoripoti habari zetu barazani, ofisi yao kwenye korido imekuwa mtihani kweli kweli, tofauti na bungeni.
Sijui tumejipangaje kuhusu waandishi wetu hawa wa habari. Wamekuwa wakipata shida kwa muda mrefu. Huyu kapita mbele yake kama nakukatisha swala, mwingine hivi swala inakuwa haisihi. Kuna waandishi wa habari walikuwa BBC wa Zanzibar na radio ya Deutsche Welle. Tumejiandaje na vijana hao? Tumeona wengi tayari walikuwa wameshastaafu na wengine kuondoka. Mheshimiwa, yalikuwa ni hayo tu.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa. Swala lake la kwanza kama nimemuelewa vizuri, sijui nimemuelewa vizuri au si vizuri, ila kama nimemuelewa vizuri,
Naona kama swali linahusu Baraza la Wawakilishi.
Baraza la Wawakilishi ndio hicho ambacho nilikuwa nataka, kama ndio nikajiuliza kama labda sijaelewa vizuri.
Hilo liache Mheshimiwa, jibu hilo jingine.
Asante. Kwa sababu mwenye muhimili upo na umeshalisikia. Swala zima la wale waandishi ambao wanakwenda kwenye vyombo mbalimbali duniani, na ni kweli kama alivyosema tunao waandishi ambao wako Deutsche Welle, kina Salma Saidi kwa mfano, kina Mohamed Abdurrahman, kuna Pili Mwinyi, Ali Sultan, kuna Dr. Hamisi Juma, kuna yuko Honen Daily, kuna Mohamed Hassan, Deutsche Welle yupo, Ramadhan Ali BBC, Solomon Kasim BBC, Abdallah Saleh Fereji BBC, Narendra Garash mpiga picha Canada na Saleh Joban yupo Australia. Ni kweli na tunaendelea katika kuendelea, wanasema kuwafundisha hizi new generation na wao waweze kufikia viwango vya kwenda kuomba katika hizo nafasi. Kwa hiyo tunalifanyia kazi Mheshimiwa, na kuona vijana wetu na wao wanapata hizo nafasi, na ndio maana yale tulioeleza kwamba kuwajengea uwezo zaidi na mafunzo mbalimbali ili na wao waweze ile kuqualify kwenda katika hivi vyombo vikubwa kufanya kazi. Nakushukuru.
Mheshimiwa Jaku.
Mheshimiwa, niombe waziri tu kwenye ile sheria madhalipo jitahidi kuifanya kazi, bado mavazi hayako vizuri. Tuendelee Mheshimiwa Mwenyekiti.